Vita kati ya Zari na Mange Kimambi sijui itaisha lini, kwa sababu kila kukicha ni afadhali ya jana, ugomvi unazidi kuwa mbichi. Na haya yote aliyasababisha Diamond Platnumz kwenye ile posti yake na Zari. Tuliona namna pande mbili zilivyovurugika, huku Mange Kimambi akiona kabisa kwamba hapo ndipo atakapopata pesa kwa ajili ya kumzungumzia Zari, kwa sababu tu ya kuharibika pia kwa Zari penzi lake na Shakibu. Tumeona kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu ameyamaliza kule Zanzibar, ambapo Diamond Platnumz ilimbidi na yeye akwee boti aende kule Kendwa Rock kwa ajili tu ya kumwomba msamaha mpenziwe Zuchu, na ndio maana sasa hivi mambo ni shwari kwa upande wao. Sasa shida imebaki kwa Zari na Shakibu, kwa sababu Zari ametujuza kwamba Shakibu naye alikasirika na Zari akamwomba msamaha kupitia interview ambayo Zari alifanya na AyoTV. Akamwomba msamaha ni kwa sababu tu hakumtaarifu kuhusiana na ile promo ambayo Diamond Platnumz alimuomba Zari aifanye kwa sababu ya wimbo wa Mapozi ni kama ulibuma hivi, kwa alikuwa akihitaji promo. Kwa hiyo alifanya vile bila ruhusa kutoka kwa mumewe. Mumewe akakasirika na mambo mengine kama hayo, huku akisisitiza kwamba wala hakusababisha ugomvi kati ya Diamond pamoja na Zuchu, ila kwa upande wake kulikuwa kumeharibika. Sasa Zari bana ameshusha kijembe kweli kweli kwenda kwa Mange, na hiyo ni baada ya Shakibu ambaye ni mume wa Zari kufanya interview na Mange Kimambi. Ni interview ambayo ina trend kweli kweli. Kuna baadhi ya vipande ambavyo Mange mwenyewe alivipost namna ambavyo yeye Shakibu amefungukia maisha yake kwa ujumla pamoja na maisha ya ndoa yake, na kwa sasa hivi iko vipi, na kuna screenshot ambazo zilikuwa zinasambaa ambapo yani yeye Shakibu alikuwa tayari kufanya interview kuyazungumzia maisha yake, mahusiano yake na ndoa yake, yani yuko tayari kuuza mradi tu apate pesa, na akabagain na Mange kwa shilingi $1,000. Sasa hiyo interview bana imemfikia Zari na akamsema sana Mange, akamuita Kimavi, unaelewa, yani kamuita majina machafu kwa kuona kwamba yani unajifanya kwamba hunipendi lakini unanifuatilia. Mara nyingi sana Zari huwa anatumia neno hilo kwamba nyie ambao mnajifanya hamnipendi ndio nyie wa kwanza katika kunifuatilia mimi. Yani kwamba ujifanye unipendi at the same time unafungua akaunti nyingine kwa ajili ya kunifuatilia na kadhalika. Jaribu kuwaza hata Zari amepata wapi haya yote, ametumiwa ama na yeye amedownload ama amepakua application ya Mange kwa ajili ya kufuatilia hayo yote. Kupitia kwenye Insta story yake Mange amefunguka na kumcheka sana na kumzomea sana. I mean, kupitia kwenye Insta story yake Zari amefunguka na kumzomea sana ama kumcheka sana Mange kwa sababu kile ambacho alikuwa anatamani Shakibu amwambie hajamwambia, na ndio hivyo pesa amezilipa. Unaambiwa Shakibu amelipwa kama milioni 2 hivi, $1,000 ni sawa kama na milioni 2 kwa ajili tu ya hiyo interview. Sasa Zari ameyatoa maneno kwenda kwa Mange baada ya interview. Zari ameandika kwa kusema, oh, simpendi Bitux but you paid a whole $1,000 to someone to give you a tea about me. Akacheka akaandika, tell me you are my number one fan without tell me you are so obsessed. Ameandika hivyo, so invested about my life, what that obsessions you can kill someone. Yani ameongea hapo kwa Kiingereza, lakini mwishoni huko akaandika, if nionyeshe na kupenda bila kuniambia unanipenda was a person ni skeleton Kimavi bwa. Akacheka sana, umeona? Kwa hiyo anamaanisha kwamba unasema oh, simpendi Bitux lakini umemlipa $1,000 kujua mambo yangu. Wewe ni shabiki yangu namba 1. Umewekeza sana kwenye maisha yangu na msukumo huo unaweza kumuua mtu. Na hata baada ya kuedit hujapata chochote. Yani hajaweza kukupa ulichotaka. Baby, nitumie waridi kwa pesa hizo ulizopata. If nionyeshe na kupenda bila kuniambia unanipenda was a person ni skeleton. Akaandika pale, akaandika Kimavi afa akamcheka. Yani anamwambia kwamba unasemaga kwamba mimi hunipendi, yani kwamba umpendi Bitux lakini unamlipa mtu, uko tayari kumlipa mtu mamilioni ya pesa kwa ajili ya kufahamu tu mambo yangu. Kwa maana kwamba wewe ni shabiki yangu namba 1. Yani umewekeza sana kwenye maisha yangu. Ukiusema umbea wangu ama ukilisema jina langu, wewe ndio riziki yako, kwa tafsiri nyingine hapa Zari aliyosema. Yani una msukumo sana kunifuatilia ama kufuatilia maisha yangu kiasi cha kwamba unaweza hata kumuua mtu kwa sababu yangu mimi tu. Na hata baada ya kuedit, yani baada ya kumuedit Shakibu alichozungumza, wala hajapata chochote kile ambacho alikuwa anakitaka. Unaweza, unaona. Kwa hiyo Zari hapa akamwambia bibi wake Shakibu amtumie waridi kwa hizo pesa ambazo amezipata, kwa sababu Shakibu amefanya hiyo interview lakini amelipwa na Mange Kimambi zaidi ya milioni 1, unaona. Kwa Akaandika hapa kwamba if unaonyesha na kupenda bila kuniambia unanipenda was a person. Yani hapa ni kama anamchamba hivi Mange kwamba yani unanipenda ila hauniambii kama unanipenda, ni skeleton hivyo. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kweli kweli mara baada ya hilo jambo kutokea, ni kitu ambacho kimetrendi huko mitandaoni, unaona watu wakamsema sana hata Shakibu. Yes, wakamsema sana hata Shakibu kwamba inakuwaje, yani umeenda kufanya interview na adui wa mke wako, hivi kweli kisa ni pesa tu, ama mlikubaliana na Zari kufanya hiko, ama kwa kuwa Zari alifanya ile video na Diamond bila wewe kukwambia ndo mama kumlipizia hivi Zari ama ni nini, unaelewa? Kwa hiyo mambo mengi sana yameendelea hapa. Yes. Wengine wakasema Zari wewe ndo unamwanza Mange, wewe ndo unamwanza mwenye Mange, so ungenyamaza hata kama hiyo interview imefanyika. Huyu hapa amecomment akasema huyu ni bogus, kumbe mwenzake anapiga hela tu. Lakini mwingine akacomment akasema kitu usichokijua mwenzio anapiga hela kwa drama zako hizo, hizo hizo, lazima awe shabiki yako ili apige hela, ndio maana anakufuatilia. Sasa endelea kumuona namba moja fans huku anakula bukubuku za waja, unaona. Mwingine akamwambia ila kweli watu mmekosa kazi kweli, nilipe hapo kisa ni kasikike, umeona. Lakini mwingine akacomment akasema huyu ndiye anayemwanza Mange, yani kwamba Zari ndo anamwanza Mange. Mwingine akacomment akasema Zari ndo ajira yake, walipa mshahara ni walipa up, so bila maisha ya Zari itabidi astaafu kazi. Mwingine akacomment akasema Zari hajazaliwa Uswahilini, Mange mtoto wa Tanga yule. Mwingine akacomment akasema chuki yake kwako anaitumia kupiga hela, hakuchukii bure bure. Ehe, unaona? Kamwambia kwamba yani chuki yako kwako ndo maana hawezi kupatana nawe, kwa sababu anajua kabisa kwamba endapo akipatana na wewe basi maisha yake yatakuwa magumu sana. Ndio maana ugomvi wenu, vita vyenu ni vya kudumu daima na daima. Mwingine alicomment akasema sasa jamani, hebu tukubaliane, Mange anakula kwa kupitia nani? Zuchu anasema Mange hauzi bila yeye, Manara naye hivyo hivyo, Zari hivyo hivyo. Sasa jamani, nani anamlisha Mange? Mwingine akacomment akasema Zari double chance, ni ashinde au aware, hakuna kupoteza. Mwingine alicomment akasema kupata amepata, maana kuna waliolipia app ili kujua kilichoongelewa. Kuna trafiki kubwa kwenye hapo kapata, na hapo imezungumziwa hivyo, idadi ya waliojua imeongezeka, umeona. Lakini mwingine alicomment akasema nitakushangaa Shakibu amwache Zari kwa hiyo umeona yani kwa hiyo umemdanganya hadi hayo. Inamaanisha kwamba yani Shakibu amwache Zari. Naelekea Zari na Shakibu kwa sasa ni wako sawa, kwa sababu hapo ameandika, amemwambia bibi wake ambaye ni Shakibu kwamba amnunulie maua ya waridi kwa hiyo pesa ambayo ameipata. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoendelea hapo. Yeye ameamua kufunguka kwa namna hiyo na kumsema ama kumcheka sana Mange. So nafikiri Mange anaweza akaliacha hili likapita hivi hivi, ama anatafuta jibu la kumjibu Zari. Kusema kweli, kwa maneno haya aliyoandika Zari, lazima tu Mange aweze kuamka huko. Yeye anadai kwamba Mange ni fan wake namba moja, ni shabiki wake namba moja. Sema tu hamwambii kama anampenda. Na ndio maana anakuwa anamfuatilia, yuko tayari kumlipa mtu kwa ajili tu ya umbea wake. And this time ameangukia kwa mume wa Zari ambaye ni Shakibu. Amemfuata mpaka Uganda kwa ajili tu ya kutafuta interview naye, kutafuta contact kwa ajili ya Zari. Drop comment yako kwa namna hiyo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.